Leo tutaona simulizi ya bilionea ambaye aliacha kumuoa binti wa kitajiri na kumuoa binti maskini aliyekuwa akifanya kazi ngumu kila siku ili kujipatia kipato cha kukidhi mahitaji ya familia yake. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Simulizi Zenye Mafunzo, naomba usubscribe ili kuendelea kupata simulizi zetu kila tunapoziachia. Tuanze simulizi yetu. Katika jiji lenye kung'aa la Dar es Salaam, ambapo minara mirefu ilichana mawingu na magari ya kifahari yalitamba barabarani, paliishi bilionea mmoja mchanga na mwenye haiba anayeitwa Bwana Amari. Amari alikuwa mrithi wa himaya kubwa ya biashara, akimiliki kampuni za mawasiliano, hoteli za kifahari na migodi ya dhahabu. Maisha yake yalikuwa yamejaa anasa, kutoka kuendesha magari ya kifahari hadi kumiliki ndege binafsi. Kila mwanamke alitamani kuwa naye na kila mwanamume alitamani kuwa yeye. Amari alikuwa amechumbiwa na Bi Zahara, binti wa bilionea mwingine, Bwana Firoz. Familia zao zilikuwa zimepanga ndoa hiyo kwa miaka mingi, ikiaminika kuwa ingeunganisha himaya mbili kubwa na kuunda nguvu isiyoweza kushindwa kiuchumi. Zahara alikuwa mrembo, mwenye elimu ya juu kutoka vyuo vikuu vya kimataifa na alikuwa akionekana kuwa ndiye mke kamili kwa Amari. Walifanya sherehe za kifahari, walihudhuria matukio ya kijamii ya kiwango cha juu na walionekana kuwa wanandoa kamili machoni pa jamii. Lakini ndani ya moyo wa Amari kulikuwa na utupu. Alihisi kwamba maisha yake yalikuwa yamepangwa, kwamba hakuwa na uhuru wa kuchagua njia yake mwenyewe. Alichoka na maisha ya juu juu ambapo kila kitu kilikuwa kimejaa unafiki na maslahi. Alitamani kitu halisi, kitu kisichochafuliwa na utajiri na hadhi. Siku moja, Amari alikuwa akipita katika soko la Kariakoo, akitafuta zawadi ya kipekee kwa Zahara. Alikuwa amechoka na maduka ya kifahari ambapo kila kitu kilionekana kuwa kimetengenezwa kwa ajili ya watu kama yeye. Akitembea mitaa ya pembeni, aliona mwanamke mchanga, mrembo, akiuza mboga. Jua lilimulika usoni mwake, likifichua jasho dogo lililokuwa likitiririka kwenye paji la uso wake. Alikuwa amevalia nguo rahisi, lakini uzuri wake ulikuwa wa asili na usio na kifani. Jina lake lilikuwa Neema. Neema alikuwa binti maskini kutoka familia ya wakulima, akiuza mboga ili kusaidia mama yake mgonjwa na wadogo zake wawili. Maisha yake yalikuwa magumu, akiamka alfajiri kwenda shambani, kisha kuja sokoni kuuza mazao. Alifanya kazi kwa bidii, akitumaini kwamba siku moja angeweza kubadilisha maisha ya familia yake. Amari alisimama akimwangalia Neema. Alivutiwa na bidii yake na jinsi alivyokuwa akihudumia wateja wake kwa tabasamu licha ya uchovu. Akimwendea na kuanza kuzungumza naye. Amari alijitambulisha kama mfanyabiashara rahisi, akificha utajiri wake. Walizungumza kwa muda mrefu na Amari alivutiwa na akili yake, ucheshi wake na moyo wake safi. Kuanzia siku hiyo, Amari alianza kumtembelea Neema sokoni kila siku. Alimnunulia mboga nyingi akisingizia kuwa anataka kumsaidia. Walitumia masaa mengi wakizungumza na kila siku upendo kati yao ulizidi kukua. Neema hakujua kuwa Amari alikuwa bilionea. Alimpenda kwa jinsi alivyo, kwa moyo wake mkarimu na ucheshi wake. Aliamini kuwa Amari alikuwa mtu wa kawaida, akifanya kazi kwa bidii kama yeye.
Kadiri uhusiano wao ulivyozidi kuimarika, Amari alihisi hatia. Alijua kwamba alipaswa kumwambia Neema ukweli, lakini aliogopa kwamba angebadilika baada ya kujua utajiri wake. Pia alijua kwamba alipaswa kuvunja uchumba wake na Zahara, jambo ambalo lingesababisha kashfa kubwa na kukasirisha familia zao. Wazazi wa Amari walianza kutilia shaka tabia yake. Waligundua kwamba alikuwa akitumia muda mwingi mbali na nyumbani na kwamba alikuwa akionekana kutofurahishwa na mipango ya harusi. Walijaribu kumuuliza, lakini Amari aliepuka majibu. Siku moja, Amari aliamua kumwambia Neema ukweli. Alimwomba akutane naye mahali tulivu na akamfunulia siri yake. Neema alishtuka. Hakuamini masikio yake. Alihisi kusalitiwa, akihisi kwamba Amari alikuwa akimchezea. Alimlaumu kwa kumdanganya na akamwambia aondoke na asimuone tena. Amari aliumia sana. Alijua kwamba alikuwa amemjeruhi Neema, lakini alimwomba msamaha na kumweleza kwamba alimpenda kwa dhati bila kujali utajiri wake. Alimweleza kwamba alikuwa amechoka na maisha ya kifahari na kwamba alitafuta upendo wa kweli. Neema alihitaji muda wa kufikiria. Alijua kwamba alimpenda Amari, lakini pia alihofia jinsi maisha yake yatakavyobadilika endapo atakuwa na bilionea. Baada ya siku kadhaa za kutafakari, aliamua kumpa Amari nafasi nyingine.
Aliamini upendo wake ulikuwa wa kweli na aliona unyenyekevu wake. Amari alifanya uamuzi mgumu. Alivunja uchumba wake na Zahara. Habari hiyo ilienea kama moto wa nyika, ikishangaza jamii nzima. Familia za Amari na Zahara zilikasirika sana, zikimlaumu Amari kwa kuvunja makubaliano na kuharibu sifa ya familia zao. Zahara aliumia sana, akihisi kudhalilika na kusalitiwa. Lakini Amari hakujali. Alikuwa amechagua njia yake mwenyewe na alikuwa tayari kukabiliana na matokeo. Aliwatangazia wazazi wake kwamba alikuwa akimpenda Neema na kwamba alitaka kumwoa. Wazazi wake walishangaa wakimsihi afikirie tena, wakimweleza kwamba Neema hakuwa wa kiwango chao. Lakini Amari hakubadili mawazo.
Amari alimpigia magoti Neema, akimwomba amuoe. Neema alilia kwa furaha, akakubali kumwoa. Harusi yao ilikuwa tofauti na harusi za kifahari alizokuwa akizoea. Ilikuwa harusi rahisi, iliyohudhuriwa na familia na marafiki wa karibu, lakini ilijaa upendo na furaha ya kweli. Neema alivalia gauni jeupe rahisi na Amari alivalia suti nyeusi. Walionekana kung'aa na upendo wao uliangaza zaidi ya almasi zote duniani. Maisha ya Amari na Neema yalibadilika. Amari alijifunza maisha halisi, akijifunza kuthamini vitu vidogo. Neema, kwa upande wake, alijifunza jinsi ya kuishi katika ulimwengu wa kifahari, lakini hakuwahi kusahau asili yake. Aliendelea kuwa mnyenyekevu, mkarimu na mwenye bidii. Pamoja, Amari na Neema walianzisha mashirika ya hisani, wakisaidia watu maskini na waliohitaji. Neema alitumia uzoefu wake wa maisha kusaidia wengine, na Amari alitumia utajiri wake kuleta mabadiliko changa katika jamii. Walionyesha kwamba upendo wa kweli hauhitaji utajiri au hadhi. Walionyesha kwamba maisha ya kifahari hayana maana bila upendo wa kweli na furaha ya kweli. Familia ya Amari hatimaye ilimkubali Neema, wakiona jinsi alivyombadilisha Amari kuwa mtu bora. Waligundua kwamba Neema alikuwa amemletea Amari furaha ambayo hakuwahi kuipata katika maisha yake ya kifahari. Miaka ilipita na Amari na Neema walibaki kuwa wanandoa wenye furaha na upendo. Walipata watoto wawili na waliwalea kwa upendo na hekima. Waliendelea kuishi maisha ya kujitolea, wakisaidia wengine na kuleta matumaini kwa jamii. Hadithi yao ikawa hadithi ya upendo, ikionyesha kwamba upendo wa kweli unaweza kushinda vizuizi vyote, hata tofauti za kiuchumi na kijamii. Walikuwa mfano hai kwamba furaha ya kweli haipatikani katika utajiri, bali katika upendo, heshima na huduma kwa wengine.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.